Niliadvise Gideon mzuri nikamwambia, wewe kama unataka uongozi hapo mbele, endanga gym asubuhi, wache hii maneno ya kupiga risasi ndege, soma soma umalize ile makaratasi ilikuwa imebaki ile unajua uliwachia wapi huko. Wache hii umekuja usifanya tusijue uko na degree ya ukora hii ya Kabarak. Kwanza hiyo tunataka tuchunguze unafanyaje degree kwa shule yenu. Alafu utoke hapo ukuje ukae nyuma ya William Ruto, alafu hapo mbele tutaona kama utakuwa mtu na tutakupatia uongozi. Eh? Lakini msitudharau kwa sababu sisi ni watoto ya maskini, tutapigana. Maskini ni wengi kushinda matajiri hii Kenya. Msisahau hiyo. Akafanyiwa nini? Lakini kila siku Mungu anamuosha. So nyinyi mjipange na muende mpate hawa baraka zenu. Na mimi nataka niambie nyinyi, huyo candidate kama ni candidate yenye mnatakia kwa rais ni Gideon Moi, hamna bahati ndugu yangu. Mwambie yeye aende ajipange kwanza. Kwanza nilikuwa nasikia wanasema ati unajua ni vizuri tusemanga ukweli. Hii kiti ya rais nasikia lazima ukuwe na degree. Na huyu Gideon na hii Kiingereza yake mingi hana makaratasi. Na tunataka siku ile makaratasi itatolewa, atoe makaratasi yenye alienda kusoma naye London. Hana makaratasi. Yeye na sisi wengine tuko same league. Hakuna hiyo. Ya ngoja tu ifike siku hiyo. Kama ni huyu candidate mnamtakia, mwambie aende apige ndege risasi, lakini sio maneno ya kutaka urais. Hiyo mtafute mtu mwingine. Na nataka niwapatie onyo ya mwisho. Pia wananchi wamejua nyinyi ni matapeli. Mfanye tena mkutano mwingine, mnasema mtafanya maandamano. Tukutane Eldoret. Wewe Alfred Keter, enda fanya maandamano Nandi Hills. Na uende upambane na checks yenye naunga kila siku huko Nandi Hills. Wewe Joshua Kuttuny, enda upambane na ule wale watu yako ile kona nyingine. Na unajua kuna msemo kwa Kalenjin, sijui nitasema aje kwa Kiswahili, lakini tunachunguza hata huyu Joshua. Unajua anasemanga watoto wakisaliwa mama ndiye anajua. Huyu sio Mkalenjin, kuna kasoro mahali. Na bado tutachunguza hiyo maneno vizuri, kwa sababu kuna maneno hatuelewi vizuri na namna ya watu kuongea. Sisi haswa watu wa Bonde la Ufa, kwa sababu sisi tulikuwa na serikali for 24 years, lakini KCC ilikufa tukiwa na serikali kwa mkono. Bei ya mahindi ilipotea tukiwa na serikali kwa mkono. Mabarabara yote Kenya hii ilikuwa imeisha, lakini hatutaki kusema hivyo. Tulisema sisi wote watoto wa maskini wale wengine wote tuko tayari kusaidia hao wamekuwa matajiri waendelee kwenda mbele, lakini wasituchogoze kwa sababu sisi ni watoto wa maskini, ama kwa sababu wao walifika mbele yetu kujua mambo mengine. Hapana. Na sisi tunawaunga mkono. Lakini mimi nataka nieleze Gideon Moi, shida yenye tuko naye Kenya yenye imepigana naye kwa sasa hii ni mwaka 20 tunaenda hii ya mwaka 16 kuanzia babake atoke kwa kiti, ni shida babake alituletea. Unafikiri Wakenya wamesahau? Sasa leo yeye ni mtu wa kupiga ndege risasi, mara sijui kufanya nini, ati anataka kuwa rais, rais ya nani? Anafikiri kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa rais, kwa sababu babake alikuwa rais, hata yeye atakuwa rais. Inategemea vile unajipackage na vile unaonesha muongozo yenye uko nayo.